Watazamaji wa Ukuu wa Mwaafrika, leo tena niko na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, rafiki yangu sana, japokuwa analisema vibaya taifa la Mungu na taifa la Mungu Israeli.
Taifa gani? Ah.
Na leo nipo tayari kukuwekea mikono kwa sababu ya ubishi ulionao.
Ehe. Kwanza kuna ndugu yetu mmoja anatokea Denmark, alivyokusikia vile unaongea akasema mwambie huyo kijana.
Eh, eh, eh,
Tena siku ile nimekutembelea, siku ile naona unakaanga kaanga pale.
ukaangiza nini?
Akaniambia hivyo anavyokaangiza hivyo, sijui amenunua mchele, hayo ni maisha ametengenezewa.
Mm, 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 mm.
Ni system. Kuna kitu kinaitwa Babylon system.
Aha. Yeah.
Umeona? Ndio maana Mpoki ametoa kitabu kinaitwa mfumo wa maisha magumu kwa mwanadamu na mfumo wa Kibabilon. Maana akasema huyu kijana ametengenezewa na hilo analoliita taifa teule la Mungu.
Mm.
Wameanza kwanza kumharibu wapi? Hapa saikolojia. Kwa sababu wale walikuwa na manabii wao ndio wameongea kuwa ili ni taifa teule la nani? La Mungu. Wako wapi manabii wetu sisi wakutuambia na sisi ni taifa teule la Mungu? Kwani nani kaumbwa na shetani? Israeli taifa la Mungu. Tanzania taifa la nani? La shetani. Wewe bwana wewe.
Lakini si Mungu ndo alilichagua, alimwambia Ibrahimu kwamba atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani.
Sawa, tukatai atalaaniwa.
Yeah.
Sisi hilo hatukatai na tulikatai hata kidogo, sawa.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini ukumbuke Biblia hiyo hiyo inasema alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa, na hivyo ikambidi sasa awape uwezo wa kuwafanya wana wa Mungu wale waliomkubali, yani wale wanaoliamini jina la Yesu.
Mm. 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 Mm.
Hivi una habari Wayahudi unaowaombea wao hawaamini kama kuna mtu anaitwa Yesu? Wewe unawaombea kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Huyo Yesu wenyewe haumtambui.
Mm. Hawamtambui.
Sasa unawaombeaje watu wa vile?
Ah.
Umeona? Alafu unawaombea ili waweje? Wenzako wana maendeleo wana nini? Wewe huku umekaa unafunga njaa na kusumbua. Maana ngoja nitoe sadaka nipeleke taifa la Israeli. Hizo hizo sadaka tumekuwa hapa na nini na mafuriko hapa nini hapa Hanang hapa.
Yeah, Hanang.
Umewahi kusikia kanisa lote anasema tufunge tutoe sadaka tuwapelekee ndugu zetu?
Mm. Yeah.
Akiwa kwambia tupeleke Israeli. Yaani ulikuwa unasemaje?
Sasa tuachane na hayo kwanza. Turudi na kitu ambacho kimetuleta hapa. Kuna kitu ambacho kinaendelea kule Gaza pamoja na Israeli, na kuna fununu za chini chini ambazo zinasikika kwamba nchi ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi hawa wanahusika kuwasapoti Hamas kichini chini, kwamba wanasapoti hii vita, yaani kama vile wanaichochea iendelee kukolea ili kusudi wawe wana uwezo mzuri kabisa wa kumpiga Israeli ipasavyo.
Mhm. Mhm. Yeah. Ehe. Ehe.
Hapa kuna ukweli gani na inawezekanaje? Yeah.
Mhm. Sawa sawa. Kwanza, jambo la kwanza kabisa Bwana Niko, unatakiwa uweze kulijua ni hili hapa kuwa kwa taifa la Israeli lenye intelijensia kubwa ambao wanaaminika kuwa wana shirika bora la ujasusi duniani, Mossad.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Nimekuambia tena wakati tunaongea saa zile, wakati unaniuliza, nikakwambia kuwa sio Mossad tu peke yake, lakini kwa ushirika na nini na CIA, shirika hili la kijasusi la Marekani linalofanya operesheni zake nje ya Marekani, shirika ambalo ndio limekuwa limehusika sana pia na mauaji mengi sana ya viongozi wa Afrika waliokuwa na nia ya kutaka kuitoa Afrika kwenye umasikini.
Yeah. Yeah. Mm. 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 Wakubwa. Mm.
Lakini pia vile vile kuna MI6 ya nini ya Uingereza.
Yeah. Uingereza. Yeah.
Inawezekanaje leo hii wazee wa Gaza wamepataje access ya kutoka pale Gaza kwenda kufanya mashambulizi ambayo wao wanaita ni mashambulizi ya kigaidi mpaka kwenda pale nini pale Ashkelon pale Israeli?
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Wamewezaje hawa wazee wa nini, wazee wa Gaza wamewezaje pamoja na intelijensia hiyo yote?
Wa Gaza. Mm. Mm.
Ndio unakuja kugundua kuwa kumbe kuna vitu vingine ni vya Google.
Mm. Mm.
Na vitu vingine vimeandikwa kwenye makaratasi, lakini kwenye uhalisia haviko hivyo namna vilivyo. Sawa. Sasa ndio maana watu wasema hawa wazee wa Gaza, kwa sababu tumekumbuka hata juzi juzi hapa aliyekuwa mkuu wa Mossad, sawa, sasa hivi ni mstaafu, lakini aliyekuwa mkuu wa Mossad anasema kuwa hawa wazee wa Gaza wanapigana ni as if wanatumia satellite, wanaweza kuspoti maadui mahali walipo.
Mm.
Sasa hawa wazee wa Gaza hii intel wanapewa na nani?
Nani?
Wanasaidiwa na nani? Wazee wa Gaza. Ndio sasa ikaja ile kuwa bwana, inaaminika kuwa mtakatifu, baba mtakatifu wa vita Vladimir Putin Lakini pia vile vile na tulisema ni nani yule anaitwa askofu mkuu huyu Kim Jong Un wa Korea Kaskazini, lakini tukasema pia na shehe mkuu Ibrahim Raisi huyu wa nini wa Irani, kwa sababu wale wote watumishi wa Mungu wale.
Askofu mkuu. Yeah. Shehe mkuu. Irani.
Umeelewa? Wale wote watumishi wa Mungu wale.
Mungu anakuona.
Ndo hivyo, yani wale wote watumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu anapenda haki, Mungu anapenda amani, Mungu anapenda.
Yeah. Yeah. Mm.
Wewe mwenyewe umewahi kusikia wanakuambia haya makundi ya kigaidi chanzo chake ni nini? Ni Uislamu. Hujawahi kusikia hivyo? Si umesikia haya mambo, sawa.
Nimesikia sana.
Lakini je, kweli ukumbuke Muislamu wa kweli sio gaidi, na gaidi wa kweli pia sio Muislamu.
Mm. Mm.
Neno lenyewe Islam manake ni amani.
Amani.
Umeelewa bwana? Sasa hata kwenye msahafu mtakatifu Mwenyezi Mungu anasema hivi kuwa kwa msahafu mtakatifu anasema hivi kuua ni rahisi kuliko kuhuisha, lakini Allah ndiye atiaye uzima.
Mm. Mm. Mm.
So unaweza ukaona kwa maana yake sasa wakawa wameusingizia nini?
Yeah. Uislamu.
Wameusingizia Uislamu kana kwamba Uislamu ndio unahusika kutengeneza haya makundi ya majambazi, ili hali wao ndio wanayatengeneza haya makundi ya majambazi, alafu baadaye kwa ajili ya interest zao wenyewe.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Ndio maana wanagundua muziki ulioko pale Mashariki ya Kati ule sio muziki wa kawaida, na kama sio muziki wa kawaida tunafanyaje?
Mm. Mm.
Wakaunda kundi linaitwa Islamic State au manyang'au hao. Alafu lile kundi likajitambulisha kuwa lenyewe ni kundi la nini? Kundi la Kiislamu.
La Kiislamu.
Lakini lile kundi sio la Kiislamu.
Mm.
Umeelewa? Hata kama ni Waislamu, Waislamu wa michongo wale, umeona, ambao wanajibebesha hilo jina, hiyo brand ya Waislamu, lakini ni kuuchafua nini?
Mm. Mm.
Kuuchafua Uislamu.
Uislamu.
Sasa kama kweli hawa ni Waislamu na hawa wazee wa Gaza ni Waislamu pia vile vile, wazee wa Yemen ni Waislamu pia vile vile, wazee wa wapi tena Lebanon pia vile vile ni Waislamu, iweje waanze kupigana Waislamu kwa Waislamu?
Ni Waislamu.
Unanipata vizuri hapo?
Yeah, yeah.
Kwa unagundua kuwa hawa kwa sababu wa manyang'au walishajua kabisa kuwa ili kundi la nani hawa wazee wa Gaza na hawa wengine wapo kwa ajili ya kulinda maslahi yao pale, ndio maana na wao wakawaundia kundi.
Wazee wa Gaza. Hamas. Yeah.
Ndio maana yule mkuu, sijui kama yuko mpaka leo, mkuu wa hilo kundi la Islamic State anaitwa Baghdad al-Kuwait, lakini yule sio Baghdad al-Kuwait, yule sio Mwarabu, yule ni Myahudi.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Aha.
Yule ni Myahudi anayefanana na Waarabu na wazazi wake ni Wayahudi.
Aha.
Jina lake kabisa anaitwa Shimon Peres. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
I say.
Sasa bwana nini? Kwa hiyo watu wakasema kuwa hii yote ni kwa sababu hawa wazee wa Gaza anayewasaidia nyuma ya pazia ni nani?
Mm. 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 Mm.
Ni Putin.
Putin.
Ukiacha Putin, lakini pia kuna Korea Kaskazini.
Mm. Kim Jong Un.
Kim Jong Un. Korea Kaskazini ameingiaje hapo? Kwa sababu juzi Marekani amemuonya Israeli asijaribu kuingia vitani na wazee wa Lebanon, Hezbollah.
Mm. Mhm. Kwa nini?
Amemuonya tena, aliyeonywa sio Israeli, ni Netanyahu, Benjamin Netanyahu, huyu waziri mkuu wa Israeli.
Yeah. Mm. Yeah.
Ameonywa asiingie kwa sababu amesema there is no way Israeli inaweza ikalishinda lile kundi.
Mm.
Kumbuka huyu ni Marekani.
Mm.
Na hawa wao pia hawa wanakuja kutaka kulipiza kisasi cha kiongozi yule wa Hamas aliyeuawa.
Aliyouawa.
Wanakuja kulipiza kisasi hawa, umeona?
Wakati huo wanakuja kulipiza kisasi, alafu hawa wanaonywa wasiingie vitani.
Ndio.
Hapo inakuwaje sasa?
Yani, okay, tunakumbuka kuna kiongozi huyu ambaye ni makamu wa kiongozi wa kundi la wazee wa Gaza aliuawa juzi, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Unakumbuka vizuri? Haya, sawa. Ameuawa wapi? Aliuawa Lebanon, Beirut pale, kwa sababu hawa wazee wa Gaza wana ofisi pale, lakini haya makundi ni makundi yanafanya nini?
Lebanon. Mm. Yanashirikiana.
Yanashirikiana kwa sababu yenyewe ni makundi ya kupigania uhuru. Tafadhali usiyaite makundi ya kigaidi. Ndio maana mimi nawapa heshima zao, maana mtu akiwa anapigania, jiulize leo hii, jiulize bwana nini, bwana Niko, makaburu walivamiaga Afrika Kusini, si ndio?
Yeah. Yeah. Si ndio? Yeah.
Na kama kungekuwa na watu leo hii, yani mfano wale makaburu ndio wangekuwa wanaivamia leo Afrika Kusini, alafu kuna kundi likatokea pale kupigania ardhi ya Afrika Kusini, mngewaita manyang'au?
Mm. Hapana.
Ndicho ambacho sasa hawa wazee wa Lebanoni, wazee wa Gaza, wazee wa Yemen, wote wanapigania hicho kitu, umeelewa?
Yeah.
Kwa hawa baada ya kuua wale kule sasa, kama kuitikia mwitikio na kama kuwaonyesha, kwanza walitupa rockets kama 60 hivi wakazipeleka huko nini kusini mwa Israeli.
Roketi 60.
Rockets 60, makombora waliyatupa huko, umeona, katika kulipiza hicho kitu.
Yaani zinaenda kufanyaje? Ah. Mhm. Mm.
Sasa Nikwambie kitu kimoja labda ambacho unatakiwa uweze kukielewa Bwana Niko, kwa sababu kwanza kabisa mimi nimegundua ni mshamba sana.
Na mimi ni mshamba ndo maana nakuja kwako kweli. Yeah.
Kwanza kitu kimoja ambacho unatakiwa bwana uweze kukielewa ni kuwa sasa lile shambulio Israeli alilifanya bila kumshirikisha Marekani.
Aha.
Alilomuua nani? Yule kiongozi wa wazee wa Gaza.
Yule kiongozi wa wazee wa Gaza.
Yes, lile shambulio lilifanyika bila kushirikishwa Marekani. Hasa hawa Hezbollah wao wamesema wanataka kuja wapigane na nani? Na Israeli. Na Netanyahu naye yuko tayari kufanya nini? Yuko tayari kupigana nao.
Kupiga.
Lakini Netanyahu yeye haendi vitani kupigana, ukumbuke.
Aendi vitani, anatuma vijana.
Anatuma vijana na vijana ndio wanaenda kufia kule vitani. Ndio Marekani wamemuonya sasa. Netanyahu wamemwambia usijaribu tena, unaambiwa ni waraka wa asili. Usijaribu kuingia vitani na hawa wazee wa Lebanon, wewe hautaweza hivi vita. Sasa kwa sababu anasema, ngoja nikumalizie.
Yeah.
Kwa sababu anasema hawa wazee wa Lebanon wamechimba handaki kubwa linalotokea pale nini pale Lebanon linaingia moja kwa moja mpaka mpakani na Israeli.
Pale Lebanon.
Tena wasema chini kwa chini limeingia umbali wa kilomita 3 kwenye nchi ya Israeli.
Kilomita 3.
Kilomita 3. Alafu hilo handaki ni kubwa balaa, na hilo handaki linaweza pia likabeba haya magari haya ya saizi ya kati haya, lakini na makombora pia humo ndani.
Aha. Yeah.
Lakini unaambiwa aliyewasaidia kujenga hilo handaki ni nani? Ni Askofu Mkuu Kim Jong Un, Korea Kaskazini.
Kim.
Na ile Korea Kaskazini sasa hivi wamebadilisha sheria, hautakiwi uite Korea Kaskazini, unatakiwa kuita a nuclear state.
Nuclear state.
Yeah, yani taifa la nuclear. Yes, sasa malizia swali lako.
Sasa nina swali la mwisho. Kama huyu Marekani ameanza kumuonya Netanyahu asiingie vitani, kuna mimi nahisi kama vile anataka kujiondoa kwenye hiyo mgogoro au ni vipi?
Ndio maana yake, na mkubwa akiongea lazima umsikilize. Marekani amepigana vita vingi.
Yeah.
Marekani anajua vitu vingi. Israeli ni taifa limezaliwa lina miaka 70 tu tangu kuanzishwa kwake.
Yeah.
Maana mwaka 1900 na ngapi? Nasema 47.
40, 47.
Tarehe 14 Mei ndo taifa la Israeli likafanyaje? Likazaliwa. Ndo kwa mara ya kwanza tunaanza kuona kitu kinaitwa Israeli kwenye uso wa dunia. Umeona? Lakini Marekani ni taifa lina zaidi ya miaka 300 sasa kuelekea 400 huko.
Yeah.
Umeelewa? Ule utawala wa Marekani.
Yeah.
Marekani amepigana vita sio chini ya 90 hivyo vita.
Vita 90.
Yeah, sio chini ya 90. Amevamia nchi sio chini ya 90 hizo nchi, sawa? Na ni uvamizi tu, uonezi tu.
Uonezi.
Unajuaga shuleni tulipokuwa tunasoma shule ukuta kuna lijamaa na mwili mkubwa mkubwa, likikukuta dogo dogo linakuangalia hivi unasikia kibao. Sasa unaambia bro, unanipigia nini? Unaambia toka hapa. Baadaye sasa nawe kwa hasira ile, unanionea, unaonea dagaa, kaonee kambale kule. Sasa ndio Marekani.
Yeah.
Umeona yeye kwa kila akimuona mtu anapiga makofi. Kwa ana uzoefu Marekani.
Yeah.
Marekani anapomuonya Myahudi, Myahudi inabidi aelewe, kwa sababu Marekani ana uzoefu. Haya makundi amekutana nayo. Na juzi juzi hapa alikuwa anafia kwa miguu na wazee wana muziki wa hapa nini hapa Ukraine hapa. Kwa ana uzoefu, anaelewa.
Ukraine.
Na Marekani anachokonsida ni kuwa huyu mtu yuko pale Gaza, pale Gaza anachezea kichapo, alafu bado tena anataka alianzishe wapi? Alianzishe Lebanon. Na hiyo yote ni kwa sababu Netanyahu anachotaka kukifanya ni kujaribu kurekebisha makosa yake ambayo analaumiwa kwa lile tukio la tarehe 7, serikali yake kushindwa kuzuia lile tukio ambalo lilikuwa ni tukio la kigaidi.
Makosa yake binafsi. Yeah. Kwa nini asijiuzulu?
Nani? Netanyahu amesema atajiuzuru baada ya kuwamaliza wazee wa Gaza.
Yeah.
Sasa either awamalize au wenyewe wammalize yeye. Mimi nakushukuru bwana.
E bana, muda umeisha na tuko na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, lakini sasa exclusive ni kwamba pamoja na Marekani kupigana vita 90 za duniani hapa za uonevu, kiboko yake ni Urusi na wazee wa Gaza. Wewe tu, tutakutana tena kwa mara nyingine, usisahau kusubscribe. Asante.